Kwa nini uko hapa?
Ya, kwa majina naitwa Miriam Msangi, ni CEO wa Ronsha Food Products. Napatikana Dar es Salaam, Bunju, Tanzania. Ya, niko hapa katika huu mkutano wa International Gathering Women Entrepreneur kwa sababu mimi ni mjasiriamali na pia nahitaji kukua zaidi ya hapa nilipo. Nahitaji nifikie mataifa mengi barani Afrika na dunia kwa ujumla.
Bila shaka kuna chochote umefaidika na unaweza kushare na kutazama.
Ya, nimefaidika kwa sababu nimefanya networking. Biashara lazima uwe na networking. Nimekutana na watu wa mataifa 7 tofauti. Kwa hiyo nimepata mafunzo, mbali na networking, nimepata mafunzo na elimu ya biashara pia. Pale nilipokuwepo nimeongeza juhudi na uzoefu zaidi.
Sasa wewe umebadilishana nao namba au mlipiga hadithi gani na hao watu unaosema?
Ninaposema networking, tunabadilishana mawasiliano. Mfano mawasiliano yangu mimi ni haya hapa. Kwa hiyo tunabadilishana mawasiliano kati ya mtu mmoja na mwingine, wa hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania.
Ni mtu wa kutoka taifa gani katika hayo saba unayosema umeenjoy na mkaconnect vizuri zaidi?
Kutoka Gambia, kutoka Zimbabwe, kutoka Ghana na USA.
Hawa ndio mmepiga story kama zote.
Yes.
Kitu gani umeona umejifunza na itakuwa utaenda kubadilisha kwenye biashara yako kutokana na story mlizopiga?
Kwa story tulizopiga, kitakachofanya nibadilishe biashara yangu, nitaongeza baadhi ya vitu katika biashara yangu na vile vile nitapanua wigo wa soko.
Okay, vizuri. Wao wametoka kule wamekuja huku. Wewe ushaanza pia kufanya hivyo kutoka hapa kwenda makwao?
Nitaanza, bado sijaanza, lakini kwa kutumia huu mkutano nitaanza. Nimepata mwaliko Ghana, nimepata mwaliko UK. From now.
Umaliko ndio kutokana na hao waliokutana nao.
Yes, huo mwaliko ni kutokana na hawa niliokutana nao katika huu mkutano. Tumetengeneza business. Yeah.
Kwa hiyo faida zimeshaanza kuonekana za huku kukutana kwenu.
Yeah, faida zimeonekana. Na labda nipende kuwashauri wanawake wenzangu au wafanyabiashara wenzangu, wakipata fursa kama hizi au wakisikia fursa kama hizi, wasiogope kushiriki. Ushiriki wao ndo kujikwamua kwao.
Lakini nimeona na wanaume humo. Hao wanaume kulikuwa kuna umuhimu aje?
Wanaume walikuwa na session yao kwa sababu imeonekana sisi wanawake tumekuwa katika business, tumekuwa katika jamii, tumekuwa katika taifa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wanaume wamerudi chini. Kwa hiyo wakawa na session yao na wenyewe kuongezewa uwezo na ubora.
Na hizi bidhaa unazalisha mwenyewe au ndo unanunua sehemu na wewe unauza tena?
Hapana, hizi bidhaa ninazalisha mimi mwenyewe na ninazalisha mimi mwenyewe na ninatumia mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni mtumiaji wa kwanza wa bidhaa zangu na ni bidhaa halisi. Hazina kemikali yoyote, ni bidhaa halisi.
Hizi bidhaa kwa ni bidhaa gani?
Hapa kuna viungo vya aina mbalimbali. Kuna viungo tiba na viungo lishe. Kwa hiyo hapa kuna viungo vya aina zote. Kuna tea masala, black pepper, ginger, biryani masala, beans spice. Hiyo ni imekuwa kama, yani imekuwa spice ngeni kwa watu wengi wakisikia kama kuna kiungo cha kupikia maharage na kiungo pia cha kupikia mboga za majani, kiungo cha kupikia ndizi, banana spice, chips masala. Kwa hiyo imekuwa vizuri. Hata hao mataifa wengine wameshangaa kupata spice kama hizi hapa Tanzania.
Kwa tuseme nyingi kama sio zote ni zenye mlengo wa kunipa mimi hamu ya kula au ni nini? Pengine sijaelewa.
Yes, hivi viungo vinakupa wewe hamu ya kula na pia ni tiba. Ni tiba lishe.
Wewe dada, yaani mimi unanipa mapilipili afu ndio unaniambia tiba.
Pilipili ni appetizer. Hii pilipili imetengenezwa kwa ukwaju. Yes, na ina vitu vingi ndani yake. Kuna salt, kuna turmeric, kwa hiyo kuna fenugreek, kuna mustard. Hizo zote ni tiba.
Huko unakoelekea utaniambia hata kulima unalima mwenyewe.
Sio kwamba kulima nalima mwenyewe. Mimi ni mkulima pia. Pilipili inayowekwa hapa ni pilipili ya pilipili mwendo kasi ambapo nimelima organic, kilimo cha organic.
Haina kemikali yoyote. Hii pilipili nimeilima mimi mwenyewe na nimeizalisha mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikaongeza mnyororo wa thamani kuweka humu kuitengeneza hivi.
Hongera, ni vile tu shamba huwezi kulileta, bila shaka nalo ungetuletea hapa.
Ya, ningeleta wangeniruhusu ningeweka kitalu, wangeniambia thanks Max miezi 6 kabla ningetengeneza kitalu cha pilipili nikakuonyesha.
Mimi nafurahi. Sasa ipi bidhaa yako pendwa hapa ambayo ungependa kuielezea zaidi ukiacha na hiyo pilipili?
Bidhaa pendwa ni viungo vyote, ila kiungo cha kupikia maharage kimekuwa pendwa sana kwenye kanda ya ziwa, kwenye kanda ya kaskazini, pamoja na kiungo cha mboga za majani. Vile vile kiungo cha ndizi, huku kaskazini wanapenda sana ndizi. Tumekuja na katoni nyingi kidogo, lakini zimeisha zote. Mpaka sasa nimepata oda ya kuwa na kuleta hiyo kiungo cha ndizi. Yeah.
Kwa hiyo nataka kusemaje? Kwamba hiyo ukiweka kwenye maharage ndo yanawahi kuiva au yanafanya nini?
Tunajua kwamba tunakula sana maharage. Maharage ndio mboga yetu wa Tanzania. Kwa hiyo hata kama hauna nazi, ukiweka hiki kiungo kwenye maharage, maharage yanakuwa very tasted. Yaani utakula maharage utafikiri unakula nyama ya kuku. Yeah, kwa hiyo nawashauri karibuni wateja, mjipatie kiungo cha maharage. Ni kiungo adimu.
Okay, vizuri. Sasa GEARED Consult TV imekuja kwa lengo kubwa kutoa taarifa zinazohusu umeme na kutoa elimu na mambo mbalimbali kuhusu umeme na ujenzi kwa ujumla. Wewe ukisikia umeme, nini kinakujia?
Nikisikia umeme kinachonijia, kwanza kuna faida za umeme na hasara. Labda nianze na faida. Faida za umeme zinatuletea faida nyingi. Mfano kama mimi ninapotengeneza pilipili lazima nitumie umeme, au ninapotengeneza viungo lazima nitumie umeme kwa sababu ninatumia mashine. Ile mashine inatumia umeme. Kwa hiyo kama sina umeme nitakuwa sijazalisha, nitakuwa maskini. Lakini umeme unatuletea manufaa mengi.
Okay, ushai kukwazika au kwa namna moja au nyingine kwa kutokana na umeme?
Yeah, umeshakwazika. Umeandaa bidhaa zako, unahitaji utengeneze, unawasha mtambo, mashine, umeme umekatika. Au umeanza kusaga, umeme umekatika katikati na una oda, unafanyaje?
So mtambo lako ndo libovu alafu unasingizia umeme.
Hapana, mtambo wangu ni mzima. Mtambo wangu ni mzima kabisa.
Okay, bahati tulionayo mojawapo ya kina mama wajasiriamali, mama mwenzenu hapa Engineer Warda Esther yuko na banda lake pale. Umebahatika kupita na kuuliza chochote kwa sababu ana vitabu na vitu vingine pale?
Ya, nimejaribu kupita kwa Engineer Esther Warda, nimeona vitu anavyofanya, kwa kweli ni vizuri sana ukizingatia na hali aliyokuwa nayo.
Stori yoyote nzuri kuhusu umeme ambayo wewe kwako unapenda kuielezea kila unapopata muda?
Ya, napenda nielezee kwa sababu umeme ni kila kitu. Umeme unaendesha machines, umeme unafanya kila kitu. Kwa kweli umeme ndio kila kitu. Pasipokuwa na umeme kwa kweli unashindwa kufanya mambo yako mengi, na hata huku hata vijijini pia kuna umeme. Kwa hiyo umeme ni kitu cha msingi sana na kitu cha muhimu sana.
Kitabu umenunua?
Nimenunua kitabu kutoka kwa Engineer Esther na ni bei rahisi sana, kila Mtanzania anaweza kuafford. Karibuni sana.
Unapatikana wapi? Namba za simu, kama ni Instagram, kama sijui nini nini. Hebu sasa waambie ili atakayeelewa hiki unachokifanya atachukua hatua.
Karibuni Ronsha Food Processor. Napatikana Dar es Salaam, Tanzania, Bunju. Kwenye Instagram napatikana kama Miriam Willie, Facebook Miriam Msangi, Twitter Miriam Msangi. Namba zangu za simu kwenye WhatsApp napatikana na namba ya Tigo 0655 59 39 69, 0655 59 39 69. Hizo ni namba zangu za WhatsApp.
Nakushukuru.
Nami nashukuru, karibuni sana Ronsha Food Processor. Tunawapenda, tunajali afya ya mlaji kwa ladha kubwa.